Bwana Mtume Muhammad anatuambia ya kwamba la yandhuru llahu ila mraatin la tashkuru lizaujiha, Mwenyezi Mungu hamuangalii yule mwanamke ambaye hana shukurani kwa mumewe. Mwanaume anatoka kazini, amebeba matunda, amekubebea nguo, amekubebea zawadi, amefika nyumbani, humshukuru. Mwenyezi Mungu hakuangalii mwanamke wa aina kama yako. Mwanamke yoyote yule ambaye hana shukurani kwa mumewe, Mwenyezi Mungu hamuangalii. Kwani unapomshukuru mumeo kwa yote anayokufanyia, unamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na siku zote unapomshukuru mtu ambaye anakupa kitu hapa duniani, ujue umemshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hatomuangalia yule mwanamke ambaye kwamba hana shukurani kwa mumewe. Sio mwanamke tu, mwanaume naye pia anatakiwa amshukuru mkewe kwa yale anayomtendea. Mwanaume narudi kazini, umechoka, unakuta chakula, umeandaliwa chakula, umeandaliwa sijui kitanda kipo vizuri cha kulala, umeandaliwa kila kitu katika nyumba. Ukimaliza kula, muite mkeo, mwambie mama watoto, asante sana na kushukuru kwa chakula. Mapenzi yanakuwa mazuri ndani ya nyumba, maisha yanakuwa mazuri ndani ya nyumba. Huyu anamshukuru huyu na huyu anamshukuru yule, maisha yanaenda vizuri. Kwa hivyo mwanamke hatoangaliwa na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hamwangalii mwanamke ambaye kwamba hana shukurani kwa mumewe. Walhamdulillah.